A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Zangu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata fursa hii, kisha niwashukuru pia wale ambao waliona katika mchakato mzima wa uchaguzi ya kwamba ninafaa kushika nafasi hii, lakini pia vile vile niwashukuru pia hata wale ambao walikuwa pengine wamepeleka pengine kura zao kwa upande wa pili, kwa sababu ilikuwa ni suala la watu wawili. Kwa hivyo watu waliwekwa huru kuchagua yule ambaye wanaona anafaa katika kuliongoza hili gurudumu. Nianze pia kwa kusema kwamba uongozi, kama ambavyo tumepewa nasaha asubuhi kwamba uongozi ni tunu, lakini pia mimi niongeze kwamba uongozi ni sifa. Yani neno hili uongozi, hii ni sifa. Sasa ikiwa ni sifa, maana yake yeyote anaweza kuivaa sifa hiyo na akaitwa kiongozi. Kwa kadari zake Allah amenisimamisha leo mimi katika nafasi hiyo, na pengine na wengine na wewe pia pengine kesho utakuwa katika nafasi mfano wa hii au nyingine, maadamu ni uongozi. Lakini katika pengine maneno yangu mafupi sana katika siku hii ya leo, sisi ni wanasunna, kwa maana ikiwa watu wengine wataikataa sunna, sisi tumejiita hivyo na tumemwahidi Allah kwamba sisi tutakuwa ni wenye kufuata sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yangu nini kusema hayo maneno? Yapo mambo mengi ambayo kimsingi kiongozi anapochaguliwa, baadhi ya watu pengine hoja kubwa ambazo zinatambaa ni kwamba je, ataweza? Au fulani hawezi, yule bwana hawezi. Lakini tukumbuke yale maneno ambayo nimeyatanguliza mwanzo, kwa sababu kiongozi yeye kazi yake kubwa ni kusimamia miongozo, hususan katika taasisi yetu ya Ansar. Maana yake ni kusimamia katiba, jambo la kwanza. Lakini pili, kama kiongozi si vibaya akaonesha mwelekeo wake katika kuifikisha taasisi au kituo katika yale malengo ya kituo au malengo ya taasisi kwa ujumla wake, kwa sababu kuna malengo ya kituo na kuna malengo ya taasisi ambayo yanatakiwa kwenda sambamba kwa wakati mmoja. Sasa niwakumbushe, kwa kuwa sisi ni wanasunna, niwakumbushe maneno ambayo alipata kuyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Irbadh bin Sariya, anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitunasihi, alitupa mawaidha ambayo yalitetemesha sana nyoyo zetu, kwa maana kutokana na uzito wa ile mawaidha. Wadharafat minha aluyun, lakini pia macho yalibubujikwa na machozi kutokana na mawaidha ile ambayo alikuwa akieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo anasema faqulna, sisi wasikilizaji tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kaannaha mau'izatun muwaddi', tunaona hii mawaidha ni kama vile unatuaga kwa uzito wake mawaidha hii, kiasi ambacho sisi tumeogopa sana na macho yetu tukalia sana.
Tunaona kama vile unatuaga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupinga kwamba ninawaaga au siwaagi. Alichokifanya ni kuleta ujumbe mwingine mzito kwa mujibu wa lile takwa au lile lilotakiwa na wale masahaba waliomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kama vile unatuaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wale masahaba akasema faausina, tuusie sasa, kwa kuwa tunaona kama vile unatuaga, basi tuusie. Ndipo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema usikum bitaqwa Allah. Jambo la mwanzo na kuhusieni takwa, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo nikatanguliza ile aya ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi tumche yeye katika huu Uislamu wetu, na tuhakikishe tunadumu na takwa kwanza mpaka mwisho wa maisha yetu, tusije tukateleza tukaingiza masala ya ubinafsi sana yakatangulia, yani tukatanguliza nafsi zetu kuliko maslahi ya dini. Yani pale ambapo maslahi ya dini yanatakiwa, wewe ukaona hili jambo hapana, kwa kuwa linanibana mimi, kwa sababu takwa ina mawanda mapana. Kwa hivyo Allah anatuambia tuendelee kumcha yeye, tusife ila tutakapokufa tuwe Waislamu, kwa sababu tutakuwa tumedumu katika takwa. Ndiyo Mtume pia sallallahu alaihi wasallam, jambo la mwanzo anawahusia masahaba, anawaambia usikum bitaqwa Allah. Jambo la kwanza na kuhusieni takwa. Lakini jambo la pili sasa nalokuhusieni was-sam'i wat-ta'a. Hapo ndipo hasa nilipokusudia mimi kuisoma hadithi hii. Lakini pia akawaambia na kuhusieni usikivu kwa viongozi wenu na taa kwa viongozi wenu. Na kuhusieni takwa, kwa maana yeyote mwenye takwa lazima atamsikiliza kiongozi wake. Yeyote mwenye takwa lazima atamtii kiongozi wake. Na ukiona mtu mara nyingi anakuwa ni mwenye kwenda kinyume na kiongozi wake, manake ni wazi kabisa huyu takwa hana na hata Uislamu pengine haujui. Lakini katika kulitizama hilo, katika kuwaondosha sasa masahaba katika ile namna ambayo wanaweza kibinadamu wakaacha kusikiliza na kumtii kiongozi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in ta'ammara alaykumul abd, hata kama huyo kiongozi ambaye nyinyi mwapaswa kumsikiliza na kumtii, hata kama atakuwa ni mtumwa. Yani mtumwa kwa maana ni mtu wa daraja ya chini, anamilikiwa, lakini kwa kuwa Allah ameweka tunu ile ya uongozi kwake, nyinyi mwapaswa kumsikiliza na kumtii katika yale mambo ya kheri, katika namna ya kwenda kwa ajili ya Uislamu wenu. Pamoja na mengine aliyoyasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini hapa ndipo hasa napokusudia. Hata kama atatawalishwa kwenu mtumwa, basi mnapaswa kumsikiliza na kumtii. Akikwambia kaa chini, utakaa chini. Akikwambia simama, utasimama, maadamu lile alilokuambia ni kwa maslahi ya dini. Sasa ukitanguliza nafsi yako, manake ni jambo la wazi kwamba pengine tutakuwa na mashaka na uchamungu wako, jambo ambalo uchamungu ambao ametuhusia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika hadithi tumeona pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia takwa. Yote haya yaliyosemwa, nasaha, alhamdulillah, jazakumullahu khaira kwa nasaha mlizozitoa hasa kwa viongozi ambao leo tumechaguliwa. Yote hayo na mambo malengo na yote hayo hayawezi kwenda kama kukiwa na uasi. Kukiwa na uasi, yani mtu akaamua kufanya kwa makusudi jitihada zake za makusudi kwa ajili ya kumkwamisha kiongozi fulani, basi kwa hakika utakuwa umeukwamisha Uislamu. Kama ambavyo Baadhi ya wasimamizi wetu wametueleza kwamba yeyote kabla ya matokeo, yeyote ambaye atatangazwa hajashinda yeye, umeshinda Uislamu. Maana yake yeyote pia atakayefanya namna ya kumkwamisha huyo kiongozi ambaye leo amechaguliwa, basi kwa hakika humkwamishi yeye, unaukwamisha Uislamu. Na kwa kuwa yeye sio mwenye Uislamu wake, basi utakwenda kumjibu yule mwenye Uislamu wake. Kwa sababu suala la uongozi kama ambavyo pia imesemwa, kwa kuwa sisi hatukuomba, kwa hatujui kile ambacho pengine Allah kwa kuwa yeye ndio anayezijua zaidi nafsi zetu. Pengine mimi nina nguvu ambayo hata mimi mwenyewe pengine sijui, lakini nguvu hiyo Allah anataka itumike sasa. Na mwingine pia aliyechaguliwa pengine na yeye mwenyewe pia hajui nguvu aliyokuwa nayo katika kuendeleza Uislamu. Sasa anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala nguvu hiyo, maarifa hayo yatumike hivi sasa. Wewe ukifanya jitihada za kumkwamisha, humkwamishi yeye, unakwamisha Uislamu. Lakini mwisho nimalize kwa kusema tutakuwa ni watu wenye kupokea maoni. Tutaandaa utaratibu mzuri kabisa wa kuweza kuwasiliana mara kwa mara, kupokea maoni, kwa sababu tuna mengi ambayo tunayajua. Baadhi yamesemwa na wazee wetu hapa, namna ambavyo pengine kituo kinaenda vizuri au mahala ambapo kituo kilikuwa kina yumba yumba. Kwa tutaangalia namna nzuri ya kuweza kushaurizana na kupokea maoni na kuyafanyia kazi pale inapoonekana kuwa ni yenye kuwa na manufaa. Nimalize kwa kusema nataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika jambo hili, kwa kuwa tuna lengo la kuisimamia dini yake. Lakini pia niombe kwenu ushirikiano, kwa kuwa hatukuwahi kufikiria sisi kupewa majukumu mazito kama haya. Naamini kuna watu wazoefu kama ambavyo watu wametangulia kusema. Kwa hivyo hebu tushaurizane, tuoneshane. Sisi hatujawa wabora, yani hatuwezi kuingia hata kwa pengine hata robo hivyo katika uongozi pengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au wale makhalifa na viongozi wengi waliotangulia. Sisi ni madhaifu sana. Sasa ikiwa wao waliotangulia walikuwa tayari kupokea nasaha, walikuwa tayari kupokea ushauri, sembuse sisi. Kwa tutajitahidi kushirikiana na tuongozane pale ambapo tuonekana tumekosea, tupongezane pengine tutakapoonekana tumepatia katika namna ya kuboresha, tukosoane pale ambapo tuonekana pengine hatufanyi lilokuwa sawa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu katika huu Uislamu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.